Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Mimi Mungu ambaye anatembea Kenya, chukua Kasongo tu celebrate zaidi, tupige mchele hapa Thika Road. Maombi yetu kama raia ni mkufe zaidi, kwamba raia waendelee kuishi, viongozi mkufe sana na mkufe wengi. Kila Saturday tuzike MP, Saturday ingine tuzike au ministers, au wengine tuzike PS. Mkufe zaidi, mubebe masanduku sana. Niliwaona mkivaa masuti. Nataka kuwa advise next time usiende kubeba sanduku na suti. Vaa t-shirt juu sanduku itakuwa mzito. Kama sasa nyinyi mnaiba pesa ya Wakenya, mnanona mpaka mkiwa kwa sanduku mna sweat. Mimi nataka kuambia hivi Wetangula, na bado maombi yetu yenye mlikanyaga damu ya Gen Z mkiendea minofu, tunataka kuambia hivi, bado hamjakufa.
Na mtakufa bado.
Mlianza na Chebukati tukazika, tukacelebrate. Mkaenda kwa mtoto Elachi tukasherekea sana.
Kachinja.
Mmeenda huyu anaita Wakasapul, huyu anaita Charles Were, tumecelebrate.
For the first time in our country, a crime has been resolved at supersonic speed. Mpaka CCTV haujaifikiria zinafanyanga kazi zikafanya kazi. Za streets, za ATM, za wapi. They captured the entire movement of those murderers. But when Gen Z were killed, almost 200 of them were killed. Not even one police officer was captured killing them by the CCTV cameras. This means that indeed we have very good police force, very good criminal justice, but it is only reserved for the prominent, for the politicians, and for those whom the state feels their death could threaten the security of the nation. Nyinyi wengine ni walala hoi. Nobody cares whether you die or you live. Others are chicken, others are birds, others are just cats. Not human life. But Were's life is very important.
I've just seen a video of the peaceful, meek, and tolerant Maasai people calling our president Muongo. Take a listen. Unajua ndo mkosane na Wamasai, lazima ikuwe ni serious kabisa. Maasais are the last people kukosana na wao, but now they are calling our president Muongo. I think our president has become too common. Tumemzoea sana. He's everywhere doing everything, talking like a campaigner, like he's everywhere talking like your next door political operative, not being presidential. I think it is time our president observes the 16th law of power, of using absence to increase honor and respect. I think the president should just get out of the public limelight. Aende ajifiche miezi mbili tatu hivi, hata watu wa miss. Sasa hivi he's everywhere speaking, speaking, speaking every day on our news. People throwing shoes at him, people calling him Muongo, people doing what, calling him Kasongo and singing Kasongo Yeye. I think that is not a good image. It is time the president gets out of the limelight. Aachie akina ma-DVD wauze sera zake. Akiachia akina Murkomen na Sudi atachoma. Aachie watu kama ma-DVD, respectable gentlemen and women to sell his policies. Yeye ndiye ajifiche, akuwe presidential, akuwe scarce, value yake iongezeke. Anything that is scarce increases value.
So Mr. President, please enda ujifiche kidogo. You have become too common.
This guy thinks he's slick.
Anybody who has questions on the track record of His Excellency William Samoei Ruto must wait in 2030.
Hawajui mahitaji ya wananchi wa Kenya. Kazi yao ni ukabila, maneno ya River Yala, maneno ya fake fertilizer.
I really look at the fertilizer scandal more of like a historical event that happened in Kenya while Ruto was president. It's only the people in this room here who blame him for it, but like apart from that, most people I meet also blame him for it.
How will you fix the debt ya Kenya? Must go. How will you handle the teachers kuemploy? Must go. Which solution do you have against SHA? Wanasema must go.
That is the best solution.
Tumekubaliana waendelee kuimba must go as long as inawafurahisha.
Huyu si ndio ule msee alisema ati Ruto is a genius, atafanya Raila ashinde AUC. Wasn't it this guy?
Hakuna rais ambaye ametembea mbele yangu ambaye amefanya yale mimi nimefanya kwa taifa la Kenya.
This man needs to be studied for how he uses his likability like a superpower. This guy was exposed in the Panama Papers for having hidden money offshore. This guy is part of the odious debt. River Yala happened during his time, and all of the money we are in debt to came from him. But every time he speaks in public, it's always like, yeah, this guy gets us. This guy, ako poa. Man, if you love Uhuru, eka like he's so likable, it erases your memory. You know, like in Men in Black when they do the thingy with the pen and the flash goes off and you forget everything. For Kenya, it's like Uhuru giving a 10-minute speech.
Mr. President, what have you set aside for the agriculture industry?
We will put aside 70 billion, as we said.
What about the farmers themselves?
We will put aside 80 billion, as we said.
Have you thought about the fishermen?
We will put aside 70 billion, as we said, as the government.
What about the mama chama, the
The same thing, we will put aside 50 billion as we talk to the Mama Chama.
boda bodas?
We will put aside 90 billion.
What about the
The same thing you're talking about, putting aside 78 billion.
It is going to take more than just voting to bring a change come 2027. I'm telling you, it will take more than just voting. Why am I saying this? Many foreigners are being registered as voters in this country, and they are being given Kikuyu names. Anapeanwa Kikuyu names. Huh? Many Burundians, Congolese, and some foreigners are being registered as voters. And you will not see them during elections. You will not see them queuing to vote. No, that is not the plan. The plan is register them genuinely, have genuine IDs, mark the ballot papers, stuff them somewhere, wait for election period, take them to the various polling stations. And then that's how you steal elections. That's the reason why you see William Ruto na hiyo confidence ako nayo. This guy ako na confidence ingine, hata ukiangalia very well, hiyo confidence anajua Wakenya hamtaki, lakini yeye amejipanga. The guy amejipanga. These people are planning to steal elections. Wewe bado unajipanga hapa, unasema Matiang'i, unasema Gachagua, hawa watu wako one step ahead of many Kenyans. Just the other day uliona many chiefs walipotea ati wameshikwa na Al-Shabaab, sijui taken to Somalia. Hawa watu hawakushikwa na Al-Shabaab, my friend. Let me tell you, hawa watu walienda kuregister watu Somalia. Wameregister na wamepatia genuine IDs. Sasa hiyo IDs hazitaenda huko. Wamepeana majina, manamba na kila kitu, so they have genuine IDs. So they will use these genuine IDs kuwapigia kura, kupigia themselves, vote for themselves. So unajua ukimark majina iko, hata they can be identified kwa ile KIEMS system. So wewe bado kama unafikiria ati kuna game inachezwa hapa, unaona William Ruto ako na confidence, unajiuliza where is this guy getting this confidence? Hapana, hawa watu wamejipanga kuiba kura come 2027. And that's the reason why I'm saying it will take more than just voting. Lazima ujue kwamba voting is not the solution to the problems of this country. We have been voting for a very long time. What happens? We end up in Supreme Court. So this is what is happening. This is the plan. Yeah? Register foreigners, mark the ballot papers mapema, mapema kabisa. Election ikikuja, we peleka hizo. Sasa wakicomplain, wakienda Supreme Court, watasema hesabuni hizo kura. Na wakihesabu itapatikana ni genuine. The genuine voters walimark. So you fellow Kenyans, Wake up, my friend. Wake up. Ati unaambiwa stories za vipindire ati oh, machifu wamepotea huko Somalia. Machifu wameenda kuregister watu na already watu walikuwa huko. Watu walikuwa huko. So walikuwa wanapeleka tu machief ikuwe kama genuine kwa proof. Kila kitu ilishafanywa, wanapelekwa tu huko kama sasa ceremony. Kuja hapa wakae siku kadhaa ati wamerudisha machifu. Baadaye utasikia machifu wameprove so many voters, so many people to register as voters in this country. We have gone so low as a country to even use foreigners to help us be in power. It will take more than just voting to bring a change in this country come 2027. You Kenyans, wake up. You are too busy being distracted here and there. But underwater, chini ya maji, these people wamejipanga mbaya. Ukiona watu wanapewa international ati hapa sasa tunataka kuweka international airport, watu wanapewa nini? Watu hapana. Hiyo si kitu inafanyika huko. Kura ya 2027 as we speak iko kwa process ya ballot papers kumakiwa. As we speak now, kura ya 2027 is being stolen. Ukiangalia hata mtu anaenda kuwekwa kama IEBC chairperson, already washajua ni nani. Wewe bado uko hapo unasema ati oh, tutapiga kura, Ruto must go. Ruto must go. How? Ask yourself how. When he's ahead of the game. The game is rigged already. Yeah? The game is rigged, my friend. As they say, make sure you are ahead of people. You are ahead of everyone, even if it means cheating. And that's what he's doing. Ndio maana unaona ako na hiyo confidence ako naye akiongea, anasema mjipange time ikifika. Because anajua he does not need your votes. He will rig himself as the president come 2027. You, my fellow Kenyans, wake up. Wake up. It will take more than just voting. Hii story ya kupiga kura wachana nayo. Let us talk, speak with one language, saying that we are tired with you and we don't want you whether you're going to win or not. It is time for us to fix our country. Not through the ballot, because ballot wataiba, but through speaking in one voice, telling them that we don't want you. I'm not advocating for violence. It will be the least thing that I will advocate for. But Kenyans must wake up to realize that the game has already been rigged. That's the reason why you see the confidence. If we can go so low, kusema kwamba our chiefs wameshikwa na Al-Shabaab na wako huko Somalia. My friend, machifu walienda kufanya nini Somalia? Hao watu walienda kuregister foreigners huko, Wasomali huko, wenye hawafai kukua Kenya, lakini utawaona huko wakipanga line, watakuja na genuine IDs, majina iko sawa, kila kitu iko sawa. Mkienda Supreme Court, wakifungua server, this time round watasema hata wafungue server. Wakifungua server wanaona majina iko, ID iko, kila kitu iko, everything is okay. So where will you go to? Let me tell you. Hii story ya kuvote nimeona Kenya is not working. Voting system of the Republic of Kenya is not working. And I don't think if it will work 2027 because the game has already been rigged. So wake up, my fellow Kenyans. Watu wanapewa ma ID na majina ya Wakikuyu hapa. Wa Burundi wengi, mwingine amekuja. The reason I'm saying this, my proof is this. Burundi alikuja kwangu akaniambia nataka job. Nikamwambia, "Buda, leta ID." Akasema hana ID. Akaleta kitu imeandikwa hivi. Baadaye nikamuuliza, sasa hii tutafanya hii kitu imeandikwa tu ati you are a refugee in this country. Akasema, oh, ID yangu inatengenezwa. Lakini haitatoka na jina yangu. Toka na jina yako, inatoka na jina ya nani? Ati unajua sisi tunapewa ID. The guy nilikuwa nataka nimrecord. The guy akakuwa so smart. By the time najipanga hivi kutoka nje na siku amesema ati anarudi. Anaambia watoto wangu hapo ati anarudi. Alienda kabisa. Kumbe aliambiwa hafai kusema vitu kama hizo. So if we are registering foreigners using Kikuyu names, using Kenyans names, my friend, my fellow Kenyans, tumejipanga kwenda kupiga kura 2027. Ah, watu walimejipanga kabisa, wana register wa foreigners. So wewe unakuja kama uko 1-0 combo. Yani wako ahead of the game. Ndio maana unaona watu wengine kwa hii nchi sasa waongei. Unasikia Gladys Boss Shollei akiongea. Unasikia watu big wig wakibonga waongei. Why? They are busy planning how to rig the elections. And you are here talking about Gachagua. We Kenyans, wake up. Tukue na mtu mmoja.
We can only have one person ya opposition yenye naenda kusimama. Only one person. Na huyo mtu wetu mmoja tunamwambia hivi, tunajua what is going to happen there. These people wako na njama ya kuiba kura. Wewe enda, tunakupigia kura. We are backing you up. We are waiting for them. Let us send a clear message that Kenya is ready for a change and no one can dare in any way try to manipulate the will of the people. We will speak and the time has come.
I am the president of Kenya, but the president doesn't hold up.
Desire.
Finish him.
Kenyans, hawa ndio wakombozi. Same old monkeys, baboons, gorillas, different forests.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
So guys, kitu must go hajui, sasa tumechangamka. Tunangoja finance bill. Tutokea one year anniversary. Eh? One year. Anza kutafuta bendera na firimbi kwenye ulieka. Tafungua store. Because get ready, get ready. Tumechangamka. Tushapiga pre-game. Eh? Yeah.
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza tamu yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chew in a bone, a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them.